Tumekutana na shirika la reli Tanzania TRC ambalo ni shirika liliundwa kwa muunganiko wa mashirika mawili, ile iliyokuwa TRL na RAHCO na kuunda TRC. Na shirika hili mnafahamu linatekeleza mradi mkubwa wa reli ya standard gauge. Na kazi inaendelea. Ile awamu ya kwanza Dar es Salaam Morogoro kilomita 300, imebaki ile asilimia 4 kuingia bandarini. Ile Morogoro Makutupora kilomita 422 inaenda vizuri. Makutupora Tabora kilomita 368 na kwenye mkandarasi yuko site. Juzi pale Ikulu tulisaini mkataba wa Tabora Isaka kilomita 165 na mkandarasi ule wa Isaka Mwanza kilomita 341 naye yuko site. Kwa hiyo awamu ya kwanza inaenda vizuri. Kikubwa tulichokiona ni ile agizo la Mheshimiwa Rais la kutaka reli ifike mwisho. Kile kipande cha Tabora Kigoma kilomita 506 ambacho kwenye mchakato wa manunuzi, lakini kuna kipande muhimu sana kile cha Uvinza Msongati mpaka Gitega kule Burundi, na chenyewe kijengwe kwa wakati, na wenyewe wameshatangaza zabuni. Kwa tunachokiona ni nini? Tunachokiona reli ya standard gauge ikifika Mwanza ikafika Kigoma na ikafika Burundi ndio itabeba uchumi wa taifa letu. Mizigo inayoingia bandarini ikipata usafiri wa uhakika wa reli itafika kwa haraka. Leo yako maeneo ya Kongo ambapo kutoa container Dar es Salaam mpaka Kongo mpaka dola 15,000. Container ambayo labda limekuja kwa dola 6,000 au 8,000 toka China mpaka kufika Tanzania, kwenda na kurudi. Kwa tunaamini reli hii ikikamilika itakuza uchumi wa taifa letu, itaondoa msongamano wa magari barabarani, maana mizigo sasa itatoka barabarani itaingia kwenye reli. Lakini ziko ajali nyingi zinatokea, utasikia roli limegongana na basi, roli imegongana na gari ndogo, sababu tunatumia barabara kusafirisha mizigo mizito ambayo matokeo yake barabara zinaathirika, lakini usalama wa Tanzania kwa maana ya ajali zinatokea. Kwa tunaamini reli ikiisha kwa haraka, kwa kasi ambayo tumeona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameelekeza shirika hili kufanya, italeta tija kubwa sana kwenye uchumi wa taifa letu, ujenzi wa viwanda, upatikanaji wa usafirishaji bora wa raw material kwa maana ya mazao ya kilimo, upelekaji wa mbolea. Leo hapa kuna mjumbe anasema mfuko wa simenti Kigoma umefika shilingi 25,000, mfuko ambao unauzwa kwa shilingi 16,000 hapa Dodoma. Kwa hiyo difference ya shilingi 9,000 ni usafiri tu kutoka Dodoma mpaka Kigoma, kitu ambacho reli ikikamilika maana yake bei ile itashuka na Watanzania gharama zao za maisha zitapungua. Kwa hiyo tumeliona shirika linafanya kazi nzuri, tumewapa maelekezo ya kwenda kuongeza kasi kwenye hayo maeneo. Tunataka tuone reli hii sasa ikianza kutoa huduma kwa siku za karibuni. Tukiona ile lot 1 ya Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutupora, kwa maana lot 2 imechukua muda mrefu kuliko ilivyotegemewa. Kwa tunataka sasa ule uzoefu walioupata kwenye zile loti za mwanzo wautumie kwenye loti zinazokuja kuweza kutatua hizo changamoto, la kwanza. Lakini la pili, local content. Tungependa kuona wakandarasi hawa wa kigeni wanaojenga miradi hii na Watanzania nao wananufaika in terms of subcontracting, in terms of employment, in terms of supplies, lakini vile vile watu walipo kwa wakati, ili sasa Watanzania na wenyewe wakati mradi huu unatekelezeka kuna zile faida za wakati wa utekelezaji wa mradi, tuone Watanzania nao wakinufaika. Lakini kubwa ni kuwatia moyo, kuwatia moyo kwa sababu kama nilivyosema shirika hili linatekeleza mradi ambao utabeba roho ya taifa. Kuwatia moyo kwamba Kamati ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma inataka kuona tija ya uwekezaji, lakini wakati wote iko tayari kuwasaidia kwa ushauri na maelekezo ambayo yataenda kuleta tija kwenye shirika.